Kifungu cha 16. 13 kifungu cha 16. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Hesabu yake ni 666. Na Bwana bariki kwa kusoma kwa neno lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana ni ngome imara. Nafikiri kila anayekimbilia pale anakaa salama. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri wakati ya Jumapili iliyopita tulizungumzia kuhusu alama ya mnyama, na baadaye tukaigusia kidogo kwa Ibrahimu pale, lakini hatukuendelea zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani tunaingia ile sehemu ya pili ya alama ya mnyama na muhuri ya Mungu. Alama ya mnyama na muhuri ya Mungu ni ujumbe ambao umehubiriwa mwaka 61 mwezi wa pili tarehe 17, yaani kesho yake. Yalikuwa ni masomo ya mfululizo. Mungu awabariki sana. Tunakwenda kidogo, lakini hakuna mtu anayeweza kumaliza somo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina, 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 amina. Hebu tutaanza namba 36 ili tuende pamoja na wengine. Namba 36. Kaini alipokea alama ya mnyama kisha akafukuzwa. Nafikiri tulijifunza kuhusu uzazi uliotokea pale Edeni, na wanasiolojia wengi wanalipotosha jambo hili, na mara nyingi nitazungumza jambo lile lile, hata kama unipinge, sihitaji uniunge mkono. Wa kutuunga mkono ni Mungu tu peke yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu mwenyewe ambaye ndiye anaunga mkono neno lake, lakini mara nyingi wanadamu wamelikataa neno. Kama tulivyosoma ile Isaya 53, alikataliwa na watu wake. Hata maandiko yanazungumza alikuja kwa walio wake, lakini hawakumpokea. Lakini wote ambao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya. Kumbe unapolipokea neno lake na kumwamini yeye, unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie kidogo. Tunatambua ya kwamba yule nyoka ambaye ndiye aliyekuwa amemdanganya mama yake alikuwa ni mnyama wala si mtambazi. Sio nyoka huyu. Mara nyingi wanamchola eti yuko kwenye mti, alafu amejiviringisha hivi, alafu anauma tunda, alafu Hawa ndio analichukua hapo. Alafu kitu kingine kinachonishangaza ukisoma kile kitabu, kuna kitabu cha watoto wa Mungu, kitabu cha kwanza kipo Kinatolewa na RC. Kipo kitabu cha watoto wa Mungu, kitabu cha kwanza. Kuna wanaume hawa wawili, lakini mwanamke ni huyu. Alafu kilichokuja kwa poteza, alafu kuna nyoka kwenye mti. Sasa mimi wakati nilikuwa nafikiria hao wanaume wawili ni nini? Mimi nikisoma nilikuwa mwarasi. Kuna kitabu cha kwanza, cha pili, nafikiri na cha tatu cha watoto wa Mungu. Ni cha nne eti? Nafikiri. Bwana bariki sana. Hivyo vitabu nilivisoma. Lakini kile cha kwanza kile kina hiyo hali hiyo pale Edeni. Sasa nilikuwa nawaza wakati nikisoma hivi, mbona kuna wanaume wawili, mmoja ni Adamu, wa pili nani? Lakini mwanamke, na wote hawakuwa na nguo. Niliona jambo hilo. Kuna kitu kilichotokea Edeni. Na hiyo hata mwanatheolojia yeyote hawezi kuelezea jambo hili. Ni upotovu kabisa ambao ulitokea kwa wanadamu, kulipotosha neno la Mungu. Ilibidi aweze kuharibu ule uhusiano kati ya mnyama na mwanadamu. Katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, ni mnyama pekee aliyekuwa anakaribia sana na mwanadamu alikuwa ni joka. Wanamuita serpent. Ni S-E-R-P-E-N-T. Niliona jambo hilo. Tafasiri yao nasema joka ilikuwa pande la baba. Alafu cha ajabu ukisoma kwenye ujumbe kwenye Biblia, wale manefiri yaliangamizwa kwenye nini? Kwenye gharika. Lakini tunayakuta manefiri yako Kanaani, wanayaita magiant, mapanda ya baba marefu. Hata mmoja wapo, hata Daudi alipambana nalo, Goliati. Yalikuwa ni mapande ya baba. Ule uzao ulipitia katika ile safina. Kwa sababu ya kuona ovyo ovyo, tunawaacha watoto wetu wanaoa ovyo ovyo, wanaolewa ovyo ovyo, hawaolewi kulingana na hali halisi katika mzao mteule. Kwa hiyo tunaacha mbegu haribifu zinaingia huko, au tunaachia mbegu haribifu zinakuja kwenye uzao, kuchanganyikana katika hali ile. Kwa hiyo unapochanganyikana kama nilivyozungumza, ujumbe unaitwa nafikiri wa kipekee. Nasema kwamba ni vibaya kwa mwanaume au msichana anapokuahidi kukuoa usimbusu. Bwana bariki sana. Ukisoma kitabu cha Amos, wakati zile bustani za Samaria walikuwa wamezipanda, alafu na wanawake walikuwa wametapakaa barabarani kwenye bustani zile, kama zile bustani ya kwetu hapa Mwanza hapa, zipo bustani walipokwenda kupumzikia. Sasa zile bustani zile ambazo walikuwa zimetengenezwa katika ile lango katika jiji la Samaria, walikuwepo wanawake warembo ambao pia walikuwa kuna hao wanaume. Uliona jambo hilo, wamekumbatiana hadharani kama inavyofanyika leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama inavyofanyika leo. Nabii Amos akiwa na macho madogo yanayoona mpaka mle ndani, yanaangalia dhambi mahala ilipo. Haleluya. Unaona, yanaangalia dhambi mahala ilipo. Alisema hivi, yule Mungu ambaye mnadhani mnamtumikia atawaangamiza. Bwana bariki sana. Walikuwa wakinyonyana ndimi. Uzinzi unaofanyika leo wa kuchanganyana ndimi kwa mdomo kwa mdomo, mate yanachanganyikana, hadi mtu anambusu, wanabusiana wa kike na wa kiume ambaye sio mke wake pale, hafu asante, namna gani Mwingine anambusu kwenye shavu hapo, mpenzi namna gani wa zamani. Ni uzinzi ulioje huo, ni uchafu kabisa. Haleluya. Amosi aliwahukumu, na ndio maana hapo inaonekana kwamba binti unapoposwa na kijana hutakiwi akubusu. Kukubusu kwako mpaka mhudumu akuruhusu. Anapokuvua shela anamwambia hebu muondolee shela. Hapo ndipo kwa ruhusa ya mchungaji au mhudumu anayefungisha ndoa ndio unabusiwa kwa mara ya kwanza. Tofauti na hapo unafanya uzinzi na uasherati. Una haki, Mungu ana haki ya kukuwajibisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana haki ya kukuwajibisha. Kama vijana wengi wanatongozeana kwenye simu, wanapelekeana simu picha za uchi. Wewe si ni mpenzi wangu, wewe si nimeshakuposa, wewe si nimeshakutolea na mahari. Unafaa kwa uwezekano unafanya uasherati, unafanya kosa kubwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mnakuja kumdanganya mhubiri hapa kwamba tujawahi kugusana, na wakati tayari mmeshagusana huko. Mtawajibika. Haleluya. Tunaendelea. Ambaye ndiye aliyekuwa amemdanganya mama yake. Alikuwa ni mnyama wala si mtambazi. Alikuwa ni mnyama mwerevu sana kuliko hayawani wote wa kondeni. Na hiyo ni Mwanzo, unaona? Na hiyo ni kitabu cha Mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ama Mwanzo 4:15, nafikiri ilikuwa Mwanzo 3. Ni Mwanzo 3. Naona? Wakati amina. Amen. Hasa ambapo Mungu alimtuma, alimtia Kaini alama. Na mara Kaini alipotiwa alama, alitoka mbele za Bwana. Mlilipata jana usiku, sasa mlilisoma? Mara anasema mara alama hiyo ilipokuja alitoka mbele za Bwana, akajitwalia mke katika nchi ya Nodi. Sasa mnalipata? Mnaona jinsi hilo ilivyo kanisa sasa Mungu. Hapo ndipo wengi wanapoangukia, kwamba alipomchukua mwanamke wa Nodi kule kulikuwa na binadamu. Hapakuwepo na binadamu. Wanadamu wameanzia kwa Adamu. Tofauti na Adamu hapakuwepo na binadamu. Kwa hiyo yeye alimchukua dada yake. Yeye alijichukulia tu. Bwana bariki sana. Akamchukua hiyo binti akaenda naye Nodi akaoa huko. Na wengi wanafikiri huko wewe na binadamu wengine, unajua malaika walioasi kule mbinguni walikwenda wakajichanganya changanya kule, wakaingia kwenye mili ya wanadamu, alafu yakawa majitu. Hakuna kitu kama hicho. Majitu yalikuja baada huu uzao uliowekewa alama ukaingiliana na ule uzao wa Seti, wakaoana, wakatokea machotara. Na alipotokea machotara yakawa mapandikizi ya baba, marefu, maana make marefu, maana make na mwili ni mazuri. Chotara yoyote ni mzuri, alafu chotara yoyote na akili. Hamuoni chotara wa wanyama kwa wanyama wanapochanganywa, ndio toto inakuwa na nguvu. Bwana bariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo ndipo yalipozaliwa hayo, baada hawa wa huku wakayaona haya maana make. Hebu twende Mwanzo 6.
Twende Mwanzo 6. Twende tu kidogo. Walichanganyana pale. Twende kidogo. Tuko darasani lakini tunaenda taratibu. Hebu ndugu soma nani? Usome ile Mwanzo 6 ile kifungu cha kwanza.
Wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Wakati wanadamu walipoanza, ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
na wana wa kike waliingia kwao,
wana wa Mungu
au walizaliwa kwao. Maneno mazuri. Endelea.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu.
Wana wa Mungu. Tunapozungumza wana wa Mungu, Adamu alitengenezwa katika sura ya nani? Ukienda ile sura ya 5, Mungu alipomfanya Adamu kwa sura yake, akazaa mtoto anayemfanana Adamu pia, kwa sababu Adamu alikuwa ni sura ya Mungu. Unaona jinsi ilivyo? Kutoka kwa Adamu na Seti, hao walikuwa ni wana wa Mungu. Bwana bariki sana.
Ndio.
Hao walikuwa ni wana wa Mungu.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia uzao kuanzia kwa Adamu mpaka Kristo, huu ni uzao wa Mungu. Haleluya.
Ndio.
Inasema wa Adamu, wa Seti, wa Enoshi na kadhalika mpaka kumfikia nani? Adamu anakuwa ni wa Mungu. Alafu anakuja wa Adamu, anakuja wa Enoshi, alafu anakuja si wa nani? Mpaka kwa Mahalaleli, kwa Enoka, kwa Yaredi, kwa Nuhu, kwa Shemu na kadhalika. Ni uzao wa Mungu. Unaona jinsi ilivyo?
Ndio.
Bwana bariki sana.
Amina.
Waliwekewa alama wa huku wasiingie huku. Mungu aliwawekea alama kabisa. Na ule uzao uko ndani ya wanadamu.
Ndio.
Wanaotembea wima.
Ndio.
Mimi watu wanapambana ile joka likiingia ndani, anasema ni shetani imeingia ndani kwangu. Hilo sio ni shetani. Ni mnyama ambaye inatafuta panya, linatafuta popo. Bwana bariki sana. Sisi tunapambana na ile joka ambaye ni mwanadamu anayetembea wima, anayevuruga neno la Bwana, anayelipotosha. Huo uzao ndio ulimponda Bwana kisigino. Haleluya. Ni huo ndio uzao ulimponda Bwana kisigino. Uzao wako. Maana pale Mungu alihukumu mzao mmoja ukabarikiwa na mzao mwingine ukahukumiwa. Mzao wa mwanamke. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema mnaona jinsi hilo lilivyo kanisa. Kaini alikuwa tu kama mtu wa kawaida. Alikuja, alikuwa tu kama Esau na Yakobo. Tungeweza kufananisha hapo hapo tena. Na kote katika Biblia tunaona roho hiyo ikipanda juu, ikija ikija, na hatimaye inafikia upeo papo hapo. Papo hapa anasema katika wakati huu tunaoishi sasa, ninaamini sasa kama mtaangalia, Kaini alikuwa mwanadamu, mtu wa kawaida wa ulimwengu kama Esau, na alikuwa na mwelekeo wa kidini.
Penalty wala.
Kwa hiyo alijua kulikuwa na Mungu, aliamini hilo, akapanda juu na vile kwenda madhabahuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko namba 40. Twende namba 40. Anasema ndugu mzuri Mbaptisti alinijia si muda mrefu uliopita akasema, ndugu Branham, Branham angeweza kufanya nini zaidi ya kuamini? Ibrahimu angeweza kufanya nini zaidi ya kuamini? Ibrahimu aliamini ikahesabiwa kwake kuwa haki. Nikasema hiyo ni kweli, bali Mungu alimpa ishara, muhuri wa tohara, wa nyumba yake litahiriwa, kutofautisha na uzao ule mwingine. Ule mwingine tayari ulishawekewa alama. Amen. Amen. Amen.
Ni kwa sababu ilichanganyikana, ikachaguliwa familia ya Ibrahimu ambayo ndiyo Mungu aweke jina lake kupitia humo. Bwana bariki sana. Nikasema hiyo ni kweli, bali Mungu alimpa ishara, muhuri wa tohara, kwamba alikuwa ametambua imani yake. Na Mungu anapoitambua imani yako, Mungu anakugonga muhuri. Bwana bariki sana. Na muhuri ni nini? Ni Waefeso 4:30. Hebu tusome Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Amen. Hebu soma ndugu, inasemaje pale? Aha. Tunakwenda vizuri. Ndio.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Wala msimhuzunishe yo Roho wa Mungu,
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
ambaye kwa yeye ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya nini?
Ya ukombozi.
Mlipewa siku ya Sabato. Mlipewa muhuri. Roho Mtakatifu aliwatia nini? Muhuri. Tutajua muhuri ni nini. Muhuri ni ishara.
Ndio.
Bwana abariki sana. Ni alama ambayo Mungu amekupa. Na ndio maana siku ile ambayo Petro alisimama siku ya Pentekoste akawaambia, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Haleluya. Petro aliwashuhudia akawaambia, jiepusheni na kizazi chenye ukaidi. Ukaidi ni kitu gani? Ni kulipotosha neno, kuliacha neno, kuweka mawazo yako.
Amina.
Hebu tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo, tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Nimesharuka 47. Lakini Mungu atayaacha. Aliacha pale kwa ajili ya Kaini. Ataacha hapa kwa ajili yako. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa Mungu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kuna njia moja tu iliyoandaliwa kwa ajili ya Mungu. Hiyo ni kupitia kwenye mkondo wa damu hadi kwa Roho Mtakatifu. Bila hiyo umekwisha, umekwisha, hautaingia kamwe. Bwana bariki sana. Anasema angalia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kamwe kuingia katika ule ufalme. Hiyo ni kweli. Huna budi kuja, haizuru wewe ni wa kidini jinsi gani. Yote ufanyayo, anasema hayo hayana uhusiano wowote. Hayo yanakufanya raia mwema sana, bali si raia wa ufalme huo kule, labda wa ufalme huu hapa. Lakini ufalme wa Mungu uko ndani yako. Umezaliwa katika ufalme.
Ndio.
Ufalme huja katika ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Wewe wa ufalme huo. Wewe ni wa ufalme huo. Anasema hii ndio sababu wanawake wakati nywele zao. Haleluya, zao. Unapokata nywele unapata alama, maana unapinga neno. Unaliona hilo? Hiyo ni alama tayari. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawavai kaputula. Ukivaa kaputula wewe ni wa kike, una alama hiyo. Ukivaa suruali wewe ni wa kike, una alama hiyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ndio sababu wanaume hawavuti sigara. Ukivuta sigara tayari uko huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mambo kama hayo, wanatoka juu, roho wao huwafundisha haki, utakatifu. Hawatumii lugha mbaya, matusi. Unaona hilo? Na kadhalika. Kwa nini? Wamezaliwa kutoka juu, wao ni tofauti, wanatoka raia kutoka juu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sikiliza, sikiliza, naruka hiyo sehemu. Naenda tena sehemu nyingine. Hata Ibilisi baada ya ile laana kumjia akawa nyoka. Tunayemwona anayefanya angali ni kiumbe kinachovutia. Mwangalie huyo nyoka wa kawaida tu ana rangi inayovutia sana. Anang'ang'a, ana kaurembo, anakudanganyia, kauso kazuri. Nyoka mwe mwangalie tu akija tu utaona tu jamaa lilivyo. Lina kauzuri. Angalieni jinsi anavyoweza kusogea kwa madaha na jinsi rangi zake zinavyopendeza. Hata laana yake haikuondoa urembo kutoka kwake. Joka alikuwa mrembo. Adamu alikuwa ni wa kawaida tu. Hii siri ni kubwa. Hata usome Bible school, usome PhD yako, usome LLD, uwe dokta wa elimu ya uungu, hapa ndugu utapita kapa. Yesu alisema, nakushukuru wewe Baba wa mbingu kwa sababu mambo haya umewaficha watu wenye hekima na akili na ukawafunulia watoto wachanga.
Ndio. Amina. Amina.
Unaliona hiyo jambo hilo? Mungu aliwaficha wasomi wa falsafa. Maana wanasomea theolojia. Theolojia maana yake ni kupanua maandiko. Kuwa ni masikini mtu mlevi mwenye ukosi ulioinuliwa juu na nywele zilizochanwa upande. Alikuwa ni mjanja kweli. Jamani, naam. Bwana Ibilisi ni mwelevu kupita kiasi kwa hilo. Aliwahurumia Yuda, aliwahurumia masikini. Hata alipoyaona ile mafuta alimwambia Bwana Yesu, haya mafuta yangeuzwa halafu akagawiwa masikini. Si ni upendo huo? Kuwahurumia nani? Masikini ambao hawana nyumba, ambao hawana nguo. Unaona kama jamaa wanafanyeje? Wanasaidia. Na ndio mtindo wa madhehebu ulivyo, unavyokuja unakuja na mamisaada ili wakusanywe watu wengi. Unaona jinsi ilivyo? Anakuja na misaada, anakuja na nguo, anakuja na kila kitu kujipendekeza kwa watu. Lakini neno lililo la nguvu linawaelezea watu makosa yao. Anakuja mwenyewe. Bwana bariki sana. Akikosa msaada anaondoka pale kwa sababu alielekezwa vibaya. Kwa hiyo Yuda alifikiri kwamba mafuta yameharibika kwa kupaka miguu ya Yesu. Akamwambia alikuwa ni masikini mnao siku zote, alikuwa ni alama ya mnyama, lakini ni mwanafunzi mzuri, aliupokea ujumbe wa Yesu, alikuwa miongoni hata waliotumwa kwenda kutoa pepo. Katika wale 70 alikuwemo. Bwana bariki sana. Alikuwa ni mhudumu. Hata Petro anasema alikuwa amehesabiwa huduma pamoja na sisi. Alimtangaza pale siku ya Pentekoste. Alikuwa pamoja nasi, alihesabiwa pamoja na sisi, alikuwa miongoni mwa wanafunzi. Unaliona hilo? Jina la Bwana libarikiwe. Yuda alikuwa miongoni mwa wanafunzi. Hata hakuna mtu ambaye ungemwazia vibaya Yuda. Aliyeambiwa kwamba rudi nyuma yangu shetani alikuwa ni Petro. Kwa hiyo inawezekana wakati anasema mmoja wenu atanisaliti, inawezekana waligeuka kumwangalia Petro kwa sababu alikuwa ni kimbelembele. Maana kuna siku Yesu alimkemea, rudi nyuma yangu shetani. Alafu siku moja Yesu akasema miongoni mwenu kuna shetani. Lakini ni Petro ni kimbelembele, nikasema twende wapi Bwana? Wewe una maneno ya uzima. Hata utuambie sisi ni shetani, sisi tunaendelea kukaa. Tumeshawishika. Hiyo lugha unayotuambia hatuielewi, lakini tunakuamini kwamba wewe pekee Una maneno ya uzima.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Alama ya mnyama hutaijua. Bwana bariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Umeelewa jambo hilo? Hebu endelea, anasemaje?
Hiyo haina maana kwamba una mchanjo mkubwa usoni mwako.
Hiyo haina maana kwamba eti unachanjwa usoni.
Si lazima iwe hivyo.
Si lazima iwe hivyo.
Haizungumzii juu ya mambo ya nje,
Haizungumzii juu ya mambo ya nje,
linazungumza ya kiroho.
inazungumza ya kiroho.
Basi mwangalie uone anavyojua juu ya maandiko, msikilize uone anakoelekea.
Endelea. Msikilize kwenye maandiko uone anavyoelekea, anavyofafanua ubatizo.
Kama mtu
Kwani mwanzishi wa ubatizo ni nani? Ni baraza la Nikea kule Rumi. Liliketi katika mkutano wa siku 15 ya mabishano, na huo mkutano uliandaliwa na Konstantini. Haleluya! Walibishana, wengine wanasema Mungu ana nafsi tatu, wanamweka Yesu, wanamweka Mungu na Yesu na Mariamu. Hizo ni nafsi tatu. Unaona? Wengine wanamweka Mungu Yesu 68, mpaka wengine wakapata na 4. Na Yesu na Yosefu na kaingizwemo. Lingine kuna kundi ambalo libaki na hubiri mahubiri ya kina Paulo, likasema Yesu Kristo ndio Mungu, hakuna tena nafsi zingine. Lile kundi lote liliuawa. Kazi ya uzao mbaya ni kuua wengine, na wenyewe ni wa kidini, linaangamiza wengine. Ndio kazi linaloua watu wa Mungu. Huo ni uzao wa mnyama, na baba yao ndio alifanya pale Edeni. Ule uzao ni muuaji. Bwana bariki sana. Waliuawa Wakristo 68 milioni katika nyakati zote za kanisa. Ule alama ya mnyama ilifanya kazi ikaufutilia mbali ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Umeiona jambo hilo? Umeiona jambo hilo? Uzao wa mnyama ndio umeleta mafundisho machafu, ukawakosoa mitume kwamba walikosea. Mungu aliwaagiza. Mimi naweza nikawauliza, aliyeachiwa kanisa na Mungu sio mjinga kuachia watu wajinga? Hapana, alijua maana yake. Ndio maana aliwaambia kaeni kwanza Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Bwana bariki sana. Hiyo ndio kazi ya kwanza kabisa, lazima umpokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akupeleke kwenye maandiko,
ndio.
kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliandika hili neno. Mmeniona wapendwa? Kwa hiyo ule uzao uliwekewa alama na Mungu mwenyewe. Haleluya. Soma katika kitabu cha Ezekieli 9. Ezekieli 9. Ezekieli 9.
9.
Waanze kifungu cha kwanza.
Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie.
Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, hebu rudia,
Waamuru wale wanaokaribia mji wakaribie.
wakaribie wanaosimamia mji wafanyeje? Na hao ni wachungaji na wahubiri. Endelea.
Kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamizia mkononi mwake.
Kila moja. Aha.
Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu
Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu
lielekealo upande wa kaskazini.
linaloelekea upande wa kaskazini.
Kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake.
Kila moja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake.
Na mtu mmoja kati yao amevaa bafta
Na mtu mmoja kati yao Amevaa bafta,
naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni,
Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba.
karibu na madhabahu ya nini? Ya shaba. Tunajua madhabahu ya shaba ndio mahala ambapo watu wanatubu dhambi zao hapo. Ni sehemu ya toba pale. Na kama ilivyo kweli hekalu la Yerusalemu ilikuwa na sehemu ya madhabahu ya shaba, watu wanaleta pale, wanatubu dhambi zao. Kama una sadaka yako pale. Hebu tuendelee kidogo.
Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli
Na utukufu wa Bwana wa Israeli
ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi
ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi
ambaye ulikuwa juu yake
ambaye ulikuwa juu yake
mpaka kizingiti cha nyumba.
mpaka kizingiti cha nyumba.
Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta
Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta
mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
mwenye kidao cha wino cha maandishi kiunoni.
Bwana akamwambia, pita kati ya mji,
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama
kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu
katika vipaji vya nyuso za watu
wanaougua na kulia
wanaougua na kulia.
kwa sababu ya machukizo yote.
Hebu sikiliza, watu wanapolia wengine wanakufuru. Tena unakuta ni Wakristo kabisa wanakufuru. Huyu anatulilia nini? Sisi hapa sio watoto. Neno la Mungu si la kufuata elimu unayotaka wewe. Neno la Mungu ni la ufunuo anavyotaka yeye. Unaliona jambo hilo?
Ndio.
Wanawatukana wale wanaoomba na kulia. Kumbe la kulia mpaka wakina nani? Wakina Danieli lilikuwepo. Unakwenda kwa baba yako umekosea, unaenda wima wima, alafu mtu unacheka, baba naomba unisamehe. Umesema mbele za baba yako, za baba yako aliyekuzaa, alafu unaweka na mikono mfukoni hivi. Sawa sawa na waajiri wa Kihindi, wanapomwajiri mtu anaweka mikono yake nyuma. Unyenyekevu. Lakini sasa hivi hauna unyenyekevu. Watu wanakuja mbele za Bwana hawana unyenyekevu wowote ule, kwa sababu sisi sote tuna hatia. Haleluya. Kuna machukizo mengi yanayofanyika mjini. Kuna suruali nyingi zinazovaliwa na wanawake wanatembea uchi. Kuna kaptula nyingi zinazovaliwa na wanawake wanaotembea uchi. Haleluya. Lia kwa ajili ya machukizo hayo, kwa sababu hayafurahishi, yanawaua watu wa Mungu. Bwana bariki sana. Watu wanakuja kanisani ni wastaarabu. Tuangalie leo watasema nini. Tuna kama Bwana Makubwa aliyealikwa kwenye karamu. Hatuji hivyo ndugu. Hebu rudia pale, wanaofanyaje?
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatia alama katika vipaji vya nyuso vya watu,
wanaougua ya machukizo yote
kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
yanayofanyika kati yake.
Endelea.
Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake,
Na hao wengine aliwaambia, nami nasikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma.
mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma, waueni kabisa.
Na kueleza hivi, tunayaua yale majitu ya nje.
Ndio.
Ha? Majitu ya nje, hizo chale zako ulizochanja, majitu ya nje, hizo suruali zako unazovaa za kubana, majitu ya nje hayo ulionayo, hayo mawigi yako, baada ya kuachilia nywele zako ambazo Mungu amekuwekea, unaweka mawigi ya bandia, na hiyo ni mizigo. Unakata nywele zako hizo kwa Bwana. Bwana bariki sana.
Ndio.
Hata wachungaji mnaachilia mambo hayo, ili ukikemea hayo eti kusanyiko itakimbia.
Waacha wakimbie, mara hao sio wa kwako.
Amina. Ndio.
Wokovu ni wa Bwana, sio wa kwako. Mungu yeye mwenyewe anawajua walio wake. Anapowaambia neno la Bwana wataisikia sauti yake.
Amina.
Endelea.
Waueni kabisa.
Muwaue kabisa, kutoa kila kitu. Choma hiyo suruali, choma hiyo taiti, choma kila kitu. Ondoa.
Ndio.
Ondoa mitambiko. Kata mamiti yale mitambiko. Kuna mamiti ya mitambiko yapo, umeyapanda kama maua. Msinilaumu. Angalia sasa alipokwenda huko. Mimi nilipanda lile si anaitwa mamiti gani yale? Panga uzazi. Waliyapanda sana, lakini akaanza kila mwenye mji anafariki. Nikaona wakaanza kuyakata.
Ndio.
Mungu aliwaambia wafanyeje?
Waikate.
Waikate. Maana ilikuwa inaabudiwa. Kuna watu wanaabudu miti. Hiyo ni kweli. Hebu tuende kidogo, tuendelee tusitaje ujumbe wetu, eh?
Waueni kabisa.
Waueni kabisa.
Mzee na kijana
Fyeka kijana hata kama anatembeaje.
na msichana.
Mwambie kama analingalinga, hata kama anatoa sadaka nyingi, mwambie ukweli.
Ndio.
Mwambie ukweli. Hata kama anakuletea fungu kubwa la zaka, usihurumie ile zaka. Mwambie ukweli. Kama amevaa nguo ya kubana, mwambie ukweli. Kama ameachia matiti yake wazi, mwambie ukweli. Aha.
Mzee na kijana
Mzee kijana
na msichana na watoto wachanga
na msichana na watoto wachanga.
na wanawake.
Kwa nini Mungu alisema hivi? Kwa sababu anajua mtoto mchanga akikua ataulizia wazazi wake walienda wapi, na ataanza malipizi. Kwa hiyo kuna watu wanaacha kawizi kidogo, anasema ameokoka, kienda kanisani anaiba sadaka. Wakati wa kuhesabu pale, hey, anachomoa kidogo. Unaona? Mwingine, nimemwahidi Bwana nikiuza kiwanja nitakupa sadaka, sadaka ya nini? Ya shukrani. Hata zaka yenyewe hawezi kuileta ya kuuza kiwanja chake alichouza, utasikia tu alishauza. Fungu la 10 alipeleka, anajua mwenyewe ni alama ya mnyama. Unaliona hiyo? Hayo yote yakateni. Msimhurumie mtu yeyote. Tunapohubiri neno la Bwana hatuhurumii. Hata wewe unayenisikia huko nje, Mungu hahurumii. Na ndio maana Stefano alisema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, kila siku mnampinga Roho Mtakatifu. Kwani walimfanyaje baada ya hapo? Walimsagia meno. Ni uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka hautaki uambiwe ukweli. Wakiambia ukweli wanakasirika. Wanaweza wakasema tutamfungia huduma yake. Tutamfungia huduma yake. Wanatengeneza baraza la ekumeni. Wanakutana wote na wote hawapatani. Ndivyo walivyokutana Mafarisayo na Masadukayo. Masadukayo walikuwa na imani tofauti na Mafarisayo walikuwa na imani tofauti, lakini wakati wa kumwangamiza Yesu walikaa pamoja, kwamba anaiharibu dini yetu, anaiharibu Sabato. Hebu ndugu, Ishia tu kwanza hapo. Waliharibu Yohana ile sura ya 5. Yohana ile sura ngapi?
Yohana Injili
Sura ya 5 Injili.
5.
Anza kifungu cha kwanza.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Unajua walikuwa na sikukuu nyingi Wayahudi. Walikuwa na sikukuu za vibanda, sikukuu za baragumu. Walikuwa nazo nyingi. Na hizo zilikuwa zimeamriwa. Hebu tuendelee kidogo.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo
Huko Jerusalem kwenye mlango wa kondoo pana birika.
pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Pana birika. Bethesda. Nayo ina matayo matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Kwa maana kuna wakati malaika hushuka,
akaingia katika ile birika
na malaika ni mhubiri, anaweza kaingia birika ni kanisa.
akayatibua maji,
Kuna watu wamekaa kanisani ni walemavu, wamekaa siku nyingi hawajaonja ugonjwa uondoke. Ndio huyo hapo sasa, endelea.
akayatibua maji.
Akatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa ameupata.
Endelea, umempata, endelea.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yesu alipomwona mtu huyu amelala,
Yesu alipomwona mtu huyu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
alimwambia, unataka kuwa mzima?
Yule
Unajua mara nyingi watu wengi sana, vipi? Unataka kuwa mzima? Wewe unajua sijui nini, nasubiri daktari, sina hela ya kunani. Sina hela ya kwenda kumuona daktari. Maana siku hizi kumuona daktari mpaka hela. Vipimo hela. Na wakati huyo daktari amesomea pesa za nchi. Kumuona tu daktari imekaa kwa uchumi fulani. Sasa yeye maskini atatoa wapi hela? Lakini hebu angalia, sina mtu wa kufanyaje? Sina mtu wa kunitia birikani. Endelea.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Yule mgonjwa akamjibu, sina mtu wa kunitia birikani, hushuka mbele yangu.
maji yanapotibuliwa. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Mara yule mtu akawa mzima,
Mara yule mtu akafanyaje?
akajitwika godoro lake akaenda.
Akajitwika godoro lake akafanyaje?
Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Endelea. Endelea tu.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa,
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa,
leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
wala sio halali kwako kujitwika nini?
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Akawajibu,
Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike godoro uende ni nani?
Wakamuuliza,
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga. Endelea.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Baada ya hapo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia,
akamwambia, angalia, umekuwa mzima,
umekuwa mzima.
usitende dhambi tena,
Unaliona hilo? Kumbe magonjwa yanasababishwa na dhambi. Iliyomsababisha akawa kiwete, labda aliiba, labda alitukana mama yake. Unaliona hilo? Labda alifanya mambo ambayo sio pasa katika nchi ya Israeli. Endelea.
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, Akawapasha habari Wayahudi
Akawapasha habari Wayahudi ya kwamba
ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Akaanza kushuhudia ni Yesu, ni Yesu, mwamini Yesu. Yesu ukimwamini hata kama ni kiwete unapona. Ni Yesu. Akaanza kushuhudia pale, ni Yesu, ni Yesu. Yeye nifanya mzima, ameniambia nisitende dhambi tena. Na wewe kama unatenda dhambi, acha kutenda dhambi ili upate uponyaji. Unafikiri alienda kuambia nini? Alienda kuwahubiria. Endelea, anasema Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo Wayahudi walimshutumu Yesu.
Walimshutumu nani?
Kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Hebu sikiliza. Alitenda hayo. Wengi wanafikiri kwamba labda walikuwa hapa walikuwa sahihi. Kumponya ilikuwa safi. Lakini kujitwika godoro siku ya Sabato, walikuwa wamesimamia kwenye ukweli ya maandiko yao. Kama wengine wao leo wanasimamia kwenye maandiko yao. Hebu twende katika kitabu, tunafundisha alama ya mnyama. Unaona jinsi tutaenda kwenye kitabu cha Yeremia sura 17.
Bwana akaniambia hivi, enenda ukasimame katika lango la wana wa watu hawa,
Bwana akaniambia hivi, ukasimame katika lango la wana watu hawa,
waingiapo wafalme wa Yuda,
wanapoingiapo wafalme wa Yuda, na watokeapo,
na watokeapo, na katika malango yote ya Yerusalemu, ukawaambie, lisikieni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda, na Yuda wote, nanyi wenyeji wote wa Yerusalemu,
na katika malango yote ya Yerusalemu, ukawaambie, lisikieni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda, na Yuda yote, na ninyi wenyeji wote wa Yerusalemu,
ninyi muingiao kwa malango haya, Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu,
mnapoingia kwenye malango hayo, Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu,
msichukue mzigo wowote siku ya Sabato.
Nami nakomea hapo. Wayahudi walikuwa sahihi, hawakuwa sahihi? Naliona hilo. Na leo Adventista, hawa Adventista wanabeba mizigo. Hata Yesu hajawaambia jitwike godoro lako uende. Maana aliyeambiwa hapo alikuwa ni mgonjwa. Walikuwa hawabebi mzigo wowote siku ya nini? Ukionekana umebeba kiti unapondwa. Leo wanabeba viti wanaenda kanisani. Wanabeba Biblia wanaenda kanisani. Ni mzigo. Yaani ni mzigo. Wanabeba chakula kupeleka mezani, mzigo. Siku ya Sabato ilikuwa ni kupumzika, ilikuwa ni kustarehe, ilikuwa ni kukaa. Unajiona jambo hilo? Ilikuwa ni kufanyaje? Ni kukaa, ni kustarehe. Wamefanya kazi siku sita. Siku ya saba ilikuwa ni toka saa 12 jioni mpaka kesho saa 12 jioni, ndio Sabato inaisha. Leo wanatembea miendo mingapi? Walikuwa wanachukua jiwe wanaponda hapo hapo hapo, ndio atazungukia hapo, ndio isha jiwe. Hawezi kwenda mwendo mrefu akatoka na jasho. Leo si wanatoka? Utaniambia kwamba wamefanyaje? Mimi nazungumza alama ya mnyama ni kitu gani? Bwana bariki sana. Hawa jamaa walikuwa sahihi. Shida ambayo hawakuijua ile siku yao. Maana ile Sabato ilimtabiri Yesu. Hawakujua. Na kama ambao hawajui madhehebu ya leo kwamba jina lake Yesu Kristo ni nani. Ukiomba mbatizo katika jina la Yesu Kristo unakataa. Wanakufuru utatu. Nionyesheni mahali popote kwenye Biblia kama kuna kwamba kuna nafsi tatu za Mungu, zinasema kuna nafsi tatu za Mungu.
Hutapata. Sio unasema unajua hey, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa unajua walikuwa ngapi pale? Maana Mungu alikuwa na malaika zake. Malaika wana miili ya moto ambao ni roho. Wana miili ya theofania. Mungu alikuwa anaongea na roho wake, wale watumishi wake malaika, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Yule mtu aliyetengenezwa pale Adamu na Hawa alikuwa ni mtu roho, hakuwa na mwili kama huu. Haleluya! Alikuwa ni mtu roho, hakuwa na mwili wa kibinadamu. Usinipeleke kule kwa kina Didi kule, mimi sitaki huko mimi. Tunafuata Biblia. Anapozungumza wako watatu wanaoshuhudia mbinguni. Kuna Mungu, Neno na Roho. Wanaopata watatu pale. Alafu mimi nakwambia kuna watatu wanaoshuhudia duniani. Maji, damu na nini? Na uhai. Sasa wamekuwa wangapi? Hao watatu na wengine watatu duniani unapata sita. Unaona jinsi ilivyo? Bila Roho Mtakatifu utakuwa uko makosani. Kuvunja amri ya kwanza. Wewe unawaambia unavunja amri ya nne. Sasa mimi nawaambia unavunja amri ya ngapi? Usiabudu miungu wengine. Unapokuwa na nafsi tatu una miungu wengi. Ndio maana yake unavunja amri ya ngapi? Ya kwanza. Hilo ni fundisho la Nikea mwaka wa 325. Unaona hilo? Na ubatizo ulitokea pale. Ubatizo wa vyeo ulitokea pale Nikea. Wengine wanauita mtaguso. Wengine wanaita baraza la Nikea. Ilikuwa ni baraza la kwanza lililofanyika Rumi
Na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake
Yote aliyoifanya.
aliyoifanya.
Akastarehe siku ya saba.
Akastarehe siku ya ngapi?
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Endelea. Akaitakasa. Katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Akaacha kufanya kazi yake yote
Akaacha kufanya kazi yake yote
aliyoiumba na kuifanya.
aliyoiumba na kuifanya.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado,
Hapakuwa na mche wa kondeni bado.
wala mboga ya kondeni haijachipuka bado.
Alikuwa anaongea tu anaamini.
Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua. Hakuna mtu akufanyeje? Lakini uumbaji umeshafanya. Unaliona hilo? Uumbaji umefanyeje?
Mesha.
Umefanyika. Kwa hiyo mtu aliumbwa siku gani? Hilo ni swali. Na kuuliza wewe unayeshikilia siku, unawahukumu watu kwa siku. Siku gani? Hapakuwepo na mtu afanyeje? Hakuumbwa yule mtu anayegusika. Unaona jambo hilo?
Ndio.
Hakuumbwa yule mtu aliyegusika. Ilibidi Mungu afanyeje? Achukue ile kifungu cha saba, Mungu akachukua mavumbi ya ardhi tena.
Ndio.
Lakini kula hakuchukua mavumbi. Hapa anachukua nini? Haya, Adamu yuko peke yake. Hawa aliumbwa lini? Siku ya ngapi? Ndio maana nasema Baba anafanya siku zote kazi siku, hata mwana anafanya kazi siku zote.
Fanya.
Baba ni roho.
Ndio.
Mungu ni roho.
Ndio.
Ile sura ya 4 Yohana kifungu cha 24, Mungu ni roho. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Kabla Yusufu hajamkaribia mke wake, alionekana ana uwezo wa Roho Mtakatifu, ana mimba ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kumbe ukienda sura ya 4, Mungu ni roho. Ile roho ndiye iliumba ule mwili.
Ndio.
Kama ile roho iliumba mtu, na nielewa, lakini roho yule, roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Huyo roho akaangalia, hapakuwepo na mtu wa kuilima ardhi.
Ndio. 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 Ndio.
Huyo roho akachukua mavumbi akaumba mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu alikosea tena, huyo roho ilibidi atengeneze mtu.
Ndio. Ndio. Amina.
Akaazima tumbo la mwanadamu ili aweze kuumba uumbaji.
Ndio. Ndio.
Mungu agusike kwa wanadamu.
Amina.
Mnanielewa lakini?
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Huyo roho aliyefinyanga mavumbi ardhi, huyo roho yule yule aliingia ndani ya tumbo la Mariamu akaumba mwili humo humo.
Ndio. Ndio.
Nahubiri Mungu mmoja.
Ndio.
Tunamhubiri Mungu asiyebadilika.
Ndio.
Yeye ni A mpaka Z.
Amen.
Haleluya. Ya 3 kifungu cha 19 mpaka 27. Tunaelekea 29 mpaka 27 mpaka 29. Hebu twende. Twende kidogo, twende kidogo. Twende kidogo.
Torati ni nini basi?
Tuseme nini basi?
Torati ni nini basi?
Torati ni nini?
Iliingizwa kwa sababu ya makosa,
Iliingizwa kwa sababu ya makosa.
hata aje huyo mzao
Kabla hata huyo mzao aliyepewa ile ahadi,
aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi
iliamriwa kwa utumishi kwa malaika, kwa mkono wa mjumbe.
wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe kwa mmoja,
Basi aliye mjumbe si mjumbe kwa pamoja,
bali Mungu ni mmoja.
bali Mungu ni mmoja.
Basi je, Torati haipatikani na ahadi za Mungu?
Je, Torati haipatikani na kuhuisha,
Lakini haki ingalipatikana kwa sheria.
lakini haki ingepatikana kwa sheria.
Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi.
Lakini andiko linafunga yote chini ya nini?
Makusudi chini ya dhambi.
Chini ya nguvu ya dhambi.
Makusudi hao waaminio
Makusudi hao waaminio.
wapewe ile ahadi.
Mnanielewa? Lakini makusudi, mnasoma mnaweka koma.
Makusudi
Usiunganishe sentence. Tunaelewa jinsi ilivyo? Hapo kuna koma hapo.
makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi.
Makusudi hao waaminio wapewe ile nini?
Ahadi kwa imani ya Yesu Kristo.
Ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Endelea.
Lakini kabla ya kuja ile imani,
Lakini kabla ya kuja ile imani
tulikuwa tumewekwa chini ya mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo
kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja,
Lakini iwapo imani imekuja,
hatupo tena chini ya kiongozi.
hatuko tena chini ya kiongozi.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Maana ninyi nyote kwa ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo
mmemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo.
Hapana Myahudi, wala Myunani, hapana mtumwa, wala huru, hapana mtu mume,
hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala hapana mtu mume wala mtu mke.
wala mtu mke, Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
ni Hebu endelea kidogo.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Sikiliza. Kama ninyi ni wa Kristo, unaliona hilo?
basi
Sio kwamba kama ninyi ni wa Assemblies. Kama ninyi ni maskani ya Branham. Kama ninyi ni nuru ya jioni. Inasema hivyo. Kama ninyi ni wa Adventista. Kama ninyi wa Katoliki. Kama ninyi wa Pentecoste. Haisemi hivyo.
Ndio.
Bwana bariki sana. Inasemaje?
Kama ninyi ni wa Kristo,
kama ninyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi
na warithi sawasawa na ahadi.
Tunaendelea kidogo. Tunaendelea kidogo. Hebu niangalie kidogo hapa. Niangalie kidogo hapa. I see. Kama nitapata tena hapo. Sikiliza ndugu wapendwa. Tunahubiri. Sijawagusa wa kusajili. Wala sijawagusa kabisa. Naona hii itakuwa siku nyingine.
Mungu awabariki wapendwa wa Mungu.
Leo nimewagusa tu wa siku.
Matutambaa hapa tumejaza kweli kweli.
Hapa ndio utumishi wa Mungu. Bwana abariki sana. Kumbe mnanipenda Bwana.
Amen.
Endelea, nasemaje?
Kwa Bwana wake mwenyewe, yeye husimama au huanguka.
Kwa Bwana wake mwenyewe Huanguka.
Naam, atasimamishwa.
Naam, Atasimamishwa.
Kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha.
Kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Sasa mtu akisimamisha kisha kutubu, tunazuia. Tunamwekea ukingo. Wewe una mbingu. Mtu akisema ninatubu, imekwisha.
Ndio.
Usianze kusema mbona mbona. Aje hiyo mbona. Amesema nilikosea, naomba mnisamehe, inakwisha.
Ndio.
Endelea, endelea, anasemaje?
Mtu mmoja afanya tofauti kuwa sawa sawa.
Mtu mmoja aona siku zote kuwa ni sawa sawa.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Kila mtu Wengine wanaabudu Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine Jumapili, wengine ni kila siku. Ile wakati kanisa la kwanza walikuwa wanakusanyika kila siku Jumaa, kila siku ilikuwa ni ibada. Wakati ule wa Kipentekoste hawakuwa na sabato sijini, walienda kwenye sabato kwa sababu watu wengi wanaenda humo, wanakwenda kuwahubiria. Walikwenda kama watu. Utawapata wapi? Sitabidi uende kwenye mkusanyiko. Na Yesu alikuwa anaenda hapo. Ndipo Yesu akaenda Nazareti kama ilivyokuwa desturi yake. Alipoingia, maana alilelewa Nazareti, akafungua chuo cha Nabii Isaya, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangaza habari njema, wafungwa kufunguliwa kwao, na waliosetwa wote, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Alafu akafunga chuo. Alafu akawakazia macho. Walikuwa wanamkazia watu wa Wayahudi. Alafu wanajua ni kijana wao wamemlea. Alafu wanamkazia atasema nini? Akawaambia leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kwani tafasiri gani ile? Yusuf ni seremala. Si baba yake Yusufu? Si mama yake ni yule Mariamu? Na ndugu zake wakina Yuda si wakina nani? Anatuambia sisi nini? Walimkataa. Mungu atusaidie. Hali kwa nani? Asiyekula hali
kwa Bwana. Naye pia amshukuru Mungu.
Naye anamshukuru Mungu kwa sababu pamoja kwamba hali kwa Bwana, lakini amshukuru Mungu. Endelea.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwenu
mwetu. Hapo umegeuza eti?
Hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake,
Aishie wa hakuna afae kwa nafsi yake.
wala hakuna afae kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa,
Kama tukiishi twaishi kwa Bwana.
Kama tukifa Twafa kwa Bwana.
twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Basi kama tukiishi au kama tukifa, Tu mali ya Bwana. Anasemaje?
Maana Kristo alikufa akawa hai tena, Kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Maana alikufa akawa hai tena. Kwa sababu hii Endelea.
Lakini wewe je?
Lakini wewe je?
Mbona wamhukumu ndugu yako?
Mbona unamhukumu ndugu yako?
Au wewe je?
Au wewe je?
Mbona wamdharau ndugu yako?
Mbona wamdharau ndugu yako?
Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Kwa maana sisi sote Tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha nini?
Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu,
Kwa kuwa kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, kila ulimi Utamkiri Mungu.
na kila ulimi utamkiri Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Endelea, endelea, endelea. Umeshamaliza? Endelea.
Nimefika 12.
Huko tunafunga ibada. Wagalatia 4:9. Wagalatia 4:9 mpaka 11. Twende.
Bali sasa, mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena?
Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, Kwa nini kuyarejea tena?
Mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge,
Mitume hawakuwa nayo, Kumbuka mitume walianza kazi kabla ya Paulo.
yenye upungufu.
Na sasa anawarejesha nyuma. Sasa walikuja wale wa jamaa washika torati, washika sheria, watahiriwe, sijui wafanyeje, washike sabato na kadhalika. Walikuja kutoka Uyahudi, likaleta kama mgongano. Ndipo kakatokea makundi, mwingine anahubiri alienda kwa watu waliotahiriwa na mwingine akaenda kwa watu wasiotahiriwa. Paulo akaenda kwa watu wasio, huyu ndugu mwingine akaenda kwa watu walio, kwa sababu alileta unafiki kanisani. Walipokuwa nakuja Wayahudi walioamini, anajitenga nao, kwa sababu Wayahudi walikuwa ni nuksa kuchanganya na watu wa mataifa. Wewe ulikuwa mbwa, ulikuwa kobe, ulikuwa nguruwe, ulikuwa ni samaki halina magamba. Hivi vitu vyote vilikuwa najisi. Wewe ulikuwa unahesabiwa kama mtu wa mataifa. Ndio maana kile chombo kilishuka kule gorofani. Petro akasema sijagusa kitu najisi. Na Mungu akamwambia kilichotakaswa usikite najisi. Kilitakaswa wapi? Kwenye Marko 7:17. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Unaona jinsi ilivyo? Unajua Mungu anatembea kwenye neno lake. Anatembea kwenye nini? Kwenye neno lake. Maana Yesu Kristo alivitakasa vyakula vyote katika ile Marko 7 kifungu cha 17 na kuendelea nafikiri. Umeona jambo hilo? Hebu tuendelee kidogo. Twende.
Basi bali sasa mkisha kumjua Mungu,
Basi ikiwa sasa mkisha kumjua Mungu,
au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea?
au zaidi kujulikana na Mungu, Kwa nini kuyarejea
tena mafundisho ya kwanza, yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena,
mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena?
Mnashika siku, miezi, na nyakati, na miaka, na wachelea, Isiwe
Mnashika siku, na miezi, na nyakati, na miaka, na wachelea. mmejitaabisha bure kwa ajili yenu.
Ndugu zangu,
Sikiliza. Sikiliza. Ha? Ha? Umeliona jambo hilo? Kumbe ya siku ni manyonge. Mitume hawakuwa nayo. Agano lolote la Agano Jipya. Hayo yote yalikuwa ni mfano, ilikuwa ni kivuli. Agano la Kale lote ilikuwa ni lakini wakati huu ni picha. Bwana bariki sana. Mnaliona hilo? Hatuishi kwenye kivuli tena. Tunaishi kwenye picha yenyewe. Ni sawa sawa na negative. Zamani kabla kutoa picha, ikiwa unatoa negative. Ukiangalia kwenye negative utamwona mtu kama lisiri ni nini hivi.
Mpaka ikasafishwe ndio inatoka picha yenyewe. Unakiona kimvuli? Kimvuli moja hapo ni hii. Naweza nikaandika barua, wapendwa wakawekamo, Bwana wabariki sana na wasalimu kabisa. Nitakuja huko tarehe, labda niseme tarehe labda 20 ya mwezi labda wa 3 mfano. Wasalamu, wasalimia wapendwa wote. Kabla sijafika mtakuwa mnasoma barua. Nimekuja. Ndivyo Yesu. Niliona hilo? Ndipo Yesu. Naomba mfano mwingine. Inapotoka jua asubuhi hapana mawingu yote. Kimvuli ndio kinatangulia. Haleluya. Mnanielewa wapendwa? Mimi nahubiri alama ya mnyama. Tunakuyafuta mafundisho. Nitakaporudi tutaingia kwenye nini? Kwenye usajili. Bwana bariki sana. Lakini baadaye tutaingia sasa kwa wale waliotia muhuri. Tuwajue ni wakina nani ambao tuliwasoma pale hapo wapo mpaka nani, Ufunuo sura ya 9 kifungu cha 4. Maana yule mwangamizi alikuwa anaangalia wasiokuwa na muhuri. Ndio na uwawa. Bwana bariki sana. Mungu anaweka muhuri. Tumesoma 62 kweli? Hebu ngoja, nilikuwa nasoma 62 kweli? Tulishia ngapi? Si? Tuliishia 63. Tukaishia namba ngapi? 62. Tukamaliza hapo. Alafu hatukuendelea zaidi kwenye ujumbe. Hebu twende nikamalizie wapi hapa? Twende 71 tu. Twende 71 tukamalizie hii, turudi kwenye nani yetu. Alafu tunafunga ibada. Tuko kwenye mafundisho, tunatembea kwenye Biblia kuthibitisha, maana tunaposoma kwenye ujumbe watu hawaamini, inabidi warudishe kwenye Biblia anayoiamini. Pata mke wake.
Hapana shaka Mungu alimpa mke wake.
Alimpa mke wake.
Alidumu na Mungu.
Alidumu na Mungu.
Na sasa mwaminio atakayedumu na Biblia.
Na sasa Mwaminio atakayedumu na Biblia.
Na kudumu na Mungu.
Hebu niambieni. Naye anayedumu na Biblia? Tunadumu na Biblia. Mbona tunawapa maaskofu wanawake? Mbona kuna maaskofu hawana mke? Kuna kitu kila tunadumu na nini? Wa Kaini. Askofu anatakiwa awe ni mume wa mke tala yote. Angalia huko kama ilianzishwa na ukoo wa Seti. Hao wengine wakina Ibrahimu kwa sababu ya kuchanganyikana hivi. Ilikuwa ni shaka tu ya Sara. Lakini wazo la Ibrahimu ilikuwa ni mke wake tu huyo huyo. Unaliona hilo? Hata wake wa Yakobo, wazo la Yakobo ilikuwa ni Raheli. Alidanganywa na nani? Na baba mkwe wake. Akapewa Lea. Unaona? Alafu wake wengine ni hao wake zake walisababisha ili wajipatie watoto. Halikuwa wazo la Yakobo wala Ibrahimu. Bwana bariki sana. Unaona jinsi ilivyo? Ule ukoo ulitengwa. Wanaoa zaidi ya mke. Sasa tunadumu na nini? Na Biblia. Aha.
Na sasa mwaminio atakayedumu na Biblia.
Aha. Mwaminio atakayedumu na Biblia Na kudumu na Mungu,
Na kudumu na Mungu. basi atanani hii?
Atana nini?
Kanisa la kweli litakuwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
Kanisa la kweli litakuwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
Huyo mwingine atakuwa na bibi harusi wa ulimwengu.
Huyo mwingine Na ndio maana kuna makanisa haya. Hata kuwa na madhehebu mengi, lakini Mungu anajua ana makanisa haya Kuna kanisa la kwake, kuna kanisa la ulimwengu.
mawili. Ndio.
Hata mwe 20,000 ya madhehebu, hata milioni 20 ya madhehebu, lakini Mungu anajua kuna makanisa haya. Hata mwe wanadamu wengi duniani, lakini Mungu anajua kuna nzao hizi. Hata ufanyeje, Wawe weusi, wazungu, Waarabu, Wahindi, chochote kile, maadamu wewe, maana hata hizi rangi zao hizi ziko, kuna nzao hizi, sio kwamba Mungu ana nzao mbili, ana uzao huu, lakini kuna nzao hizi, mwingine ni wa kweli na mwingine ni wa uongo. Kazi ya uongo waga wanaishambulia ya kweli, inajisokota sokota, ni kama inaonewa onewa, haina haki ya kiroho. Ikitaka kuabudu sawa sawa inazingirwa, inakamatwa, inapelekwa kushtakiwa. Wakati mwingine wanapoona kwamba akiwashinda wanamuua na kumkata kichwa. Bwana bariki sana. Twende kidogo, twende tukamalizie.
Na pia tunasoma hapo ambapo Kaini na Habili, ambapo wote wawili walianzia. Na ndipo tunalileta Babeli. Jinsi Babeli ilivyoonekana katika Mwanzo.
Ile Babeli sasa hivi inaitwa Iraki. Hao Waajemi ni wa Irani. Endelea.
Na katikati ya Biblia, mwisho wa Biblia.
Mwisho wa Biblia.
Tulikuwa na mahali ambapo Yesu wakati alipokuja jukwani na wakati alipoondoka jukwani, Yuda alikuja vivyo hivyo.
Yuda alikuja vivyo hivyo.
Pinga Kristo na Roho Mtakatifu walikuja vivyo hivyo.
Walikuja vivyo hivyo.
Na maandiko kwa ajili ya hayo katika Mathayo 27.
Bwana abariki sana.
Kwa hiyo
Basi naweza kaishia tu pale. Shetani alivaa mwili unaoitwa Yuda. Ni yule yule Lucifer aliyekuwa kule mbinguni akipambana Mikaeli. Bwana abariki sana. Ndio yule aliyekuja katika mambo mengine anajizaa mpaka Yesu alipozaliwa na Yuda naye akazaliwa. Ni mbegu mbili zilizokuwa kanisa hili. Aliposulubiwa Yesu kwenye mti na Yuda naye akajinyonga kwenye mti. Alipasuka matumbo. Kuna ndio kujinyonga hapo. Maandiko yanasema alipasuka matumbo. Alipasukia hapo hapo kuzikwa. Alizikwa na nani? Aliyezikwa ni Bwana Yesu Kristo. Alafu akafufuka. Yeye alipopasuka kaliacha ni mwili hapo, akaenda kuzimu. Akamwahi kuzimu. Anafunguo za nini? Za kuzimu. Yesu kagonga akaupika ule mlango wa kuzimu. Akasema nimekuja sasa. Akampiga shoti yule shetani sasa. Akamnyang'anya funguo za kuzimu na za mauti. Bwana bariki sana. Bwana bariki sana. Ndipo akaanza kuwahubiria wakina Henoka waliokuwa walioamini, hawakuamini mahubiri ya Henoka. Hawakuamini mahubiri ya Nuhu. Hawakuamini mahubiri ya nani ya Musa. Hawakuamini mahubiri ya manabii. Akamwambia ninyi mimi ndio muda kupiga shoti. Akagonga. Wakamuuliza ni nani wewe Bwana? Ni mimi Bwana uzima. Fungueni sasa chenye malango. Bwana bariki sana. Alipochungulia hivi, Sara akamuona. Huyu ndio tuliyempikia chakula. Ezekieli akamwangalia, nilimuona ndani ya gurudumu. Na Musa akamuona, nilimuona kwenye mwamba, nikaona mgongo wake. Halafu Ayubu akamwangalia, ni kisulisuli. Hey, Bwana bariki sana. Akasafisha paradiso. Akasafisha paradiso yote iko wazi. Hapana mtu paradiso, wako chini ya madhabahu. Haleluya. Walihamishwa wakakaribishwa karibu na Mungu, kwa sababu kuzimu na paradiso vilikuwa vina karibiana, katikati kulikuwa na shimo. Ndio mtu wa kuzimu angeongea na wa paradiso. Naambiwa na Lazaro, huyo jamaa tajiri aliongea na nani? Na Lazaro. Akamwambia ni Ibrahimu, mwambie mtume Lazaro aende kule na ndugu zangu watano. Akamwambia hapo kati ya sisi na nyinyi, wa huku hawezi kuja kwenu na wa kwenu hawezi kuja huku, kwa maana kuna shimo hapo. Basi mtume sasa aende huko akawaambie. Akamwambia hata kama akienda akifufuka hawataamini. Bwana bariki sana. Kwa hiyo paradiso iko wazi.
Na ndio maana mchawi hawezi kuwaleta wakina Sauli tena. Yule mchawi wa Endori hawezi kumleta Samueli tena, kwa sababu ile paradiso ilifagiliwa kabisa. Bwana baki sana. Tunaamini kabisa katika mambo ya Mungu. Mungu ametukirimia kila ahadi, kutuwekea ile chapa halisi ya muhuri wake, Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa na alama yake. Na Bwana awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ngoja niombe. Kristo Mungu uliyefufuka, Baba, kwa ajili ya neno lako umefundisha masomo magumu na ni vigumu kuelewana nayo, lakini ruhusu Roho Mtakatifu alichukua hili neno na kulipeleka ndani ya nafsi za watu, maana yeye pekee ndiye anayehusika katika kuwalisha. Wajalie sasa kila mmoja wao wanapokuwa katika mahali hapa, wape afya njema, wagonjwa wapokee uponyaji, walio na huzuni wapokee furaha. Kila mmoja ambaye anajiona kwamba ana hasira kidogo, Mungu kamuondolee Bwana hayo, akajazwe Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu, bariki baraza la mashemasi, bariki baraza la wadhamini, bariki baraza la mabawabu, bariki baraza la wazee, bariki baraza la waimbaji, bariki baraza la waimbaji, viongozi wa nyimbo, kila mmoja wao kwa nafasi yake. Wasaidie sasa, husika katika maisha yao. Tunatamani tu kuona mkono wako kwa kila mmoja wao, ukawashikilie, wakatembee sawa sawa na mapenzi yako. Husika na kila mmoja wao. Hata safari yangu ya kwenda Arusha na ikabidhi mikononi mwako Mungu, na wakabidhi hawa mikononi mwako Bwana. Roho wa Bwana akahudumu katika mahali hapa. Bwana Yesu aliye mwingi wa rehema, wewe pekee uangazaye mioyo ya watoto wako, ukawajaze furaha ya wokovu katika maisha yao. Kila mmoja wao wakaifunua ile mioyo yao wanapotoka hapo kuelekea majumbani. Bwana Yesu, wafike majumbani ukawabariki. Baba, kaondoshe kila adui anayenyemelea nyumba zao. Bwana Yesu wasaidie hata wafanyakazi wanaofanya kazi waondoke hapo kwa furaha, wanapokwenda kesho kazini waende nao kwa furaha na amani. Ofisi zote wanazozikalia nguzo ya moto kakae. Kama ni mwalimu, kama ni daktari, chochote kilicho, ile nguzo ya moto kakae mle ofisini. Kama mfanyabiashara kwenye duka lake, ile nguzo ya moto kasimame. Popote pale Mungu husika kwa ajili yao. Wanaohusika na utawala tunawaweka mikononi mwako Mungu, wakawe kama wakina Danieli, ile ofisi ikamilikiwe na uwepo wako. Dhuluma na kila kitu vikaondoke, dhuluma na rushwa vikaondoke katika jina la Yesu Kristo, wakaishi kwa haki katika hizo ofisi. Tunaamini kwamba hautawapungukia wala hautawaacha. Hata wavuvi na wengine wote wanaofanya biashara ndogo ndogo, kila mmoja wao, wanafunzi wetu, Bwana Yesu wasaidie. Watoto wadogo, watoto waliyekamata mkia, Bwana Yesu wasaidie, ukawavushe kwenye mitihani na yale masomo. Bwana, tunakabidhi jengo hili mkononi mwako na kila mmoja wao, majirani zetu wote, mtaa wetu huu, jiji la Mwanza lote, Tanzania yetu yote, tunaiweka mikononi mwako Mungu, ukaweze kuhusika Bwana. Tunaiweka mikononi mwako Bwana kanisa lote la Tanzania na wapendwa wengine wa Tanzania, tunawaweka mikononi mwako Bwana, ukaweze kuhusika ukileta amani yako Mungu. Tunaamini ya kwamba kila mmoja wetu atakuwa na amani Bwana. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Umenifanyia nafasi nyingine, Mwokozi mwamba wangu Yesu, nitazidi katika nchi, ulitukuza jina lako. Umenifanyia nafasi nyingine, Mwokozi mwamba wangu Yesu, nitazidi katika nchi, ulitukuza jina lako. Umenipa nafasi nyingine, Mwokozi mwamba Yesu,